Hello, my good people. This is Dr. Frank 254, alias Frank Murimi. Frank Murimi is an artist. Frank Murimi is a content creator. Frank Murimi is a journalist by profession and an aspiring MCA Chiakariga Ward 2027. For the last few months since I declared my interest in the bid MCA Chiakariga Ward, I have learned a lot of things. First thing, ukisema tu hivi wewe unaomba kiti cha kisiasa unaanza kuitwa mheshimiwa. That is number one, point number one. Number two, watu wanaanza kukuona kama uko na pesa mingi sana. Hapo unaitwa every event. Kama ni mchango wa kanisa, kama ni mchango wa mazishi, kama ni mchango wa birthday, name all of them. Hapo lazima unaitwa. Wengine wanaona kama hata unakataa, lakini kama sasa mimi hapa niko kwa more than 12 groups, WhatsApp groups. Kuna za burial, kuna za wedding, kuna za nini, zote ziko hapo na anahitajika kutoa pesa. Kwa hivyo ukiita mheshimiwa akatae kutoa kitu, kumbuke ya kwamba majukumu ni mengi. Lakini kwangu mimi bado niseme ya kwamba sijakuwa mheshimiwa, sijaajiriwa kwa serikali, sawa sawa. Kwa hivyo ukiniita ama ukiniambia nichange pesa, isikuwe ni kunisukuma, sawa sawa. It is a request. Kama nitaweza nakwambia nitaweza, kama sitaweza nakwambia sitaweza, na kile nitatuma ndicho unapaswa ku accept. Ukiamua furahisha wanadamu hii dunia, wewe ndiye utaumia. Na nilishangaa sana siku moja nimetumana 300 pale kanisa moja pale saindi za Nkareni. Alafu unaona mtu mkubwa anasimama hapo anasema, "Ho, ati Frank ametoa 300." And then I was laughing. Huyu mtu anasema hivi amekuwa ameajiriwa for the last 15 years. Nikiwa shule bwana. Huyo mtu anasema hivyo, amekuwa ameajiriwa for the last 15 years. Mimi bado nikiwa shule, lakini anataka tushindane naye akitoa 1,000 na mimi natoa 1,000. Kutoa ni moyo, sio kushindana. Na mahali unaenda kusaidia, hauendi kuonyeshana, hata Biblia inakataa. Ukitoa na kwa mkono wa right, wa left usijue. Na kama we uko hapo nje unasema, "Oh, Frank anatoa pesa kidogo," ningetaka tu kukuomba leo, enda kwenu, tangaza ya kwamba unaomba kiti